Habari ya Dar es Salaam.
Safi.
Unaongea na Mustafa Ramadhani wa Jembe FM Mwanza.
Eh.
Nyoshi, tunasikia umetolewa urais wa bendi ya FM Academia. Hili swala unalizungumzia vipi?
Hapana, ile ni bendi yangu. Sema kama ni bendi yangu. Sasa nimetolewa, mimi nimeacha.
Unasema vipi umeacha wakati watu wanasema kwamba mlikaa kikao na kikao hicho kikaamua kwamba wewe umekaa muda mrefu?
Na ndio nakwambia nimeacha. Ile si ni bendi mimi ndio nimezaa. Si unajua hivyo. Hiyo SMS ni Nyoshi. Lakini kama tulikaa kikao ndio, sasa nimeacha. Kwa hiyo kwa sababu nataka kufanya ya kwangu.
Hebu elezea, yani unajua mashabiki wa FM Academia mkoa wa Mwanza wanataka kufahamu. Yani umeacha vipi, unataka kufanya kwako kivipi? Hebu elezea kwa kirefu kidogo.
No, miaka 20 nimeongoza imepita nyingi pia. Unaona naweza kukaa mtu sio mtu unaweza kukaa tu kuona saa zingine unaajiliwa, inabidi mimi sasa niajili watu. Unaelewa?
Ndio. Kwa hiyo sasa tutegemee kwamba Nyoshi anaweza akaondoka FM Academia. Tutegemee Nyoshi anaweza akaondoka FM Academia.
Tayari nimeisha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wajue kwamba Nyoshi hauko FM Academia.
Ya. Kwa sababu nataka kufanya ya kwangu.
Kwa nini imekuwa ghafla hivyo?
No, ndio maana mimi nasema miaka 20, ndio maana mimi nasema na kwanza level ni kwa sababu pia nataka kufanya mipango yangu.
Lakini kuna habari kwamba wewe umeamua kutoka kwa sababu umetolewa kwenye urais na wewe ukakataa kuongozwa na Pacho Mwamba.
Hapana, hakuna mwenye ana uwezo huo, hakuna mwenye ana uwezo huo. Ama ningeamua kuondoka, ningeondoka na watu wote hapo, ningeondoka tuseme asilimia, ningeondoka sana na 80, unajua hivyo. Unajua hivyo. Lakini nimeamua tu ile kusema kusikia kuna mimi msikie kujisikia, lakini kisi mimi niko naongea na Joe Heli.
Sasa kwa muda gani watu wakutegemea kwamba utakuja na ujio wako mpya wa bendi yako?
Usijali, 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 very soon.
Lakini Nyoshi umekaa FM Academia kwa muda mrefu sana, mbona unaonekana kwamba unaondoka kusema beef?
Very soon.
Kwa nini?
Hakuna hicho, hakuna. Wewe nielewe tu ni hivyo, unielewe kama mambo mengine utasikia baadaye, sawa?